Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Ikiwa unataka kuishi katika ushindi, utalazimika kujifunza kujitambua katika Kristo. Fikiri jinsi Mungu anavyofikiri na uzungumze jinsi Mungu anavyozungumza. Asubuhi hii nataka kuzungumza kuhusu jinsi mawazo yako huathiri mwenendo wako kama Mkristo. Na ninawaambia kadri unavyofikiri na kuongea jinsi ninavyowafunza leo, ndivyo imani yako inavyokuwa thabiti. Unawekaje imani kwa mtu ambaye kwa kiasi fulani unahofia kwamba amekukasirikia mara nyingi? Lazima tuamini kwamba Mungu anatupenda. Anatupenda kikamilifu na bila masharti. Hoja ni kwamba Mungu hajui kufanya vinginevyo kwa sababu yeye ni upendo. Upendo ndio hisia pekee anayoweza kuwa nayo. Kwa hivyo upende usipende, Mungu anakupenda. Huwezi kuupata, huwezi kuustahili. Jambo la pekee unaloweza kufanya au kutofanya ni kuupokea upendo huo. Kwa hivyo ninamaanisha kwamba ninaweza kuhubiri kwa moyo wangu wote leo, lakini ikiwa umeamua ya kwamba hutapokea, ninaenda kupokea. Mungu anazungumza nami leo. Hazungumzi tu na chumba kilichojaa watu. Mungu anajua jina lako. Anajua kila kitu juu yako. Alikuumba ndani ya tumbo la mamako kwa mikono yake mwenyewe. Hukuzaliwa kimakosa. Na anafikiri juu yako kila wakati. Ana mipango mema kwa ajili yako. Sasa wajua, ninaona watu wachache wakiwa wameketi hapa kana kwamba, na kwa kuwatazama ninaweza kusema hamna imani yoyote, na kwa hivyo mnaweza rudi pengine katika kongamano lingine na bado mtakuwa hivi tu, kwa sababu itakuwaje mtu asikize haya na akose kutabasamu? Yaani mimi sijui kwa nini angalau tusitabasamu. Sizungumzi kuhusu muuza maziwa au mwanaposta au wajua muuza mboga na matunda. Mungu anayeweza kufanya chochote, aliyeumba vyote, anayekupenda na anafikiri juu yako kila wakati. Mungu anakupenda. Sasa Mungu aliweka moyoni mwangu asubuhi hii kwamba nizungumze na hadhira yangu wanaonitazama kwenye runinga kwa dakika chache, kwa sababu ninaamini kuwa kuna watu wanaonitazama kwenye runinga sasa hivi na wamekuwa wakitafakari na kuwaza kujitoa uhai. Na sababu kuu zinazowapelekea watu kufikia kiwango hicho katika maisha ni kwa sababu wanahisi tu kwamba hakuna anayewapenda au wanahisi kwamba hawawezi kufanikiwa. Na sehemu ya sababu inayopelekea hali hiyo ni kwa sababu unajaribu kutafuta thamani kwa mambo yote mbadala ambayo hayawezi kukupa thamani ya kweli. Kwa hivyo unaanza kuhisi kwamba huna thamani, hukufanikiwa katika chuo kikuu, hukuweza, ndoa yako haikufanikiwa, wewe wajua, hukuwa mweledi katika michezo kama ndugu yako wala katika jambo fulani kama dada yako. Kwa hivyo umekuwa ukihisi mara kwa mara kana kwamba umefika mwisho katika maisha na uko tayari kufa moyo. Ninataka unisikize siku ya leo. Mungu anazungumza nawe na alikufanya uweke programu hii kwa wakati huu mahususi, hata kama unafikiri kuwa ulinipata kibahati mbaya. Haijalishi ni saa 8 alfajiri au saa 9, hoja ni kwamba Mungu anakupenda na anafikiri wewe ni wa ajabu na ana mipango mizuri kwa ajili yako. Na ikiwa utapokea hiyo kwa imani na unene kwa kinywa chako, hapa ndipo inakuwa vigumu kuketi mahali peke yako na kusema Mungu ananipenda. Mungu ananipenda. Mungu anafikiri kuwa mimi ni wa ajabu. Kuna uponyaji ndani ya hayo.
Haya ndiyo matakwa ya kila mtu. Wanataka kupendwa, wanataka kukubalika jinsi walivyo, popote walipo. Na Biblia inasema kwamba Mungu hawakatai wanaomwamini. Hawakatai wanaomwamini. Ulimwengu unaweza kutukataa, lakini Mungu hawezi kutukataa. Yohana 5:38. Na ujumbe wake haukai ndani yenu, wazo lake. Ninapenda jinsi toleo la Biblia Amplified linavyoliweka. Kitabu hiki kimejawa na yale Mungu anayafikiria. Si jambo tu la kiholela kwamba aliamua kuwapa watu fulani ili waandike, ili wapo tungetaka tungesoma wakati mwingine. Haya ndiyo Mungu anafikiri juu yako, juu ya maisha yako, juu ya maisha yako ya kale, juu ya maisha yako ya siku za usoni, juu ya familia yako, juu ya mapato yako, na pia juu ya matarajio yake, juu ya tabia zetu. Na ujumbe wake haukai ndani yenu, wazo lake, maana hamkumwamini yule aliyemtuma. Ndiyo maana ujumbe wake haukai ndani yenu, kwa sababu hamkumwamini yule aliyemtuma. Kwa hivyo sababu ya kipekee inayonifanya kuwasomea haya ni kuwaonyesha kwamba kuna uhusiano mkubwa baina ya kuamini na kufikiri. Alisema hamwamini kwa sababu hampokei haya kama wazo langu. Neno hili si la kiholela ambapo tunasoma sura yake kila siku kana kwamba tunalazimishwa na Mungu, ili kwenye kalenda yetu ya kusoma Biblia tupate alama. Ni mawazo yetu juu ya Mungu na juu yetu, na tunahitaji kuyachukulia binafsi. Usisome tu Biblia, isome kwa ajili yako, ifanye kuwa yako. Usiketi hapa tu leo na kufikiri, wajua, huu ni ujumbe mkubwa kwa kila mtu. La, Mungu anatumia kinywa changu kukufikia. Mungu anazungumza nawe, si kwa mtu mwingine, kwako. Wakolosai 3:1-2. Wakolosai 3. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo kwa maisha mapya, hivyo kueneza ufufuo wake kutoka kwa wafu, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa hivyo anasema, tazama, ikiwa unataka maisha ninayokupa. Ni wangapi wenu ambao wangependa kufurahia maisha ambayo Yesu alikufa ili mpate? Jamani, mimi pia. Kisha anasema ikiwa mnataka hayo, mtaitafuta kwa kuyafikiria mambo haya yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa hivyo unaweza kuiharibu siku yako kwa kuketi chini na kuudhika kwa sababu ya kile ambacho mtu fulani anafikiria juu yako. Lakini ukweli wa mambo ni kile wanachofikiri juu yako hakileti tofauti hata kidogo. Ni kile unachofikiri juu yako mwenyewe ndicho kilicho na maana. Ni kile unachofikiri juu yako. Sasa kumbuka, sisi si bora kuliko wengine, lakini pia tuko katika hali ya chini tukilinganishwa na wengine. Chochote kile tulicho ni kwa sababu ya Kristo na Kristo pekee. Hatutakuwa na maisha ambayo Yesu alikufa ili tuwe nayo ikiwa hatutajifunza kufikiri jinsi Mungu anavyofikiri. Na hatutajifunza kufikiri jinsi Mungu anavyofikiri ikiwa kamwe hatufikiri kuhusu tunachofikiria. Itakulazimu kupigana vita vyema vya imani. Shetani yu hai na yuko duniani na kamwe hata nyamaza. Tatizo kubwa linatokea tunaponyamaza na kumruhusu shetani atushinde badala ya kujibizana naye kama alivyofanya Yesu. Jibizana na shetani? Haya ni mahubiri ya aina gani, mpenzi? Ni yale tunayoyahitaji. Warumi 12:2 inasema, msiige mitindo ya ulimwengu huu. Tusiwe kama ulimwengu huu, bali Mungu afanye Mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikira zenu. Amen. Lakini wajua, nilisema haya jana jioni, lakini nitayarudia tena. Ikiwa una matatizo mengi na fikira zako, haijalishi ikiwa utaenda na kununua rasilimali zangu na kila kitu ambacho nimewahi kuandika au kusema kuhusu akili. Yaani kuna vitabu kama vile The Battlefield of the Mind, kuna Power Thoughts, kuna Power Thoughts Devotional, kuna Battlefield of the Mind Devotional. Utaviweka msalani hivi kwamba ukiingia msalani unatoka na neno. Unachukua kitabu cha Secret Power na unakiingiza kwenye kibeti chako ikiwa wewe ni dada, au ndani ya mkoba wako ikiwa wewe ni mwanaume, chochote kile ulicho nacho. Huwa inanilazimu nibebe vitu vya Dave ambavyo hunichosha wakati mwingine. Lakini hapana, hata beba mkoba wa mwanaume, hata nibebea kibeti changu. Je, unaweza kunibebea hii? Hapana, siwezi nikakibeba kibeti hicho. Jambo ambalo ni kinaya kwa sababu Dave ndiye mtu mjasiri nimewahi kuona maishani mwangu, lakini hawezi kukibeba kibeti changu. Wakati tu ambapo alinibebea kibeti changu ni wakati ule nilipofanyiwa upasuaji na kubadilishwa mguu wangu, na nilikuwa nikitumia mkongojo kutembea, na nilikuwa ninajaribu kutoka kwenye gari hadi dukani. Alisema, hebu nitakibeba kibeti chako. Nilishangaa, wa hii. Tumefanikiwa kumaliza tatizo hili kubwa sasa. Hatuhitaji kuwa kama ulimwengu huu. Hatuhitaji kupata ujasiri wetu kutokana na elimu yetu au jinsi tunavyoonekana na uwezo wetu na talanta zetu na kazi zetu. Mara tu unapojitambua katika Kristo, basi kila kitu unachokifanya ni matunda kwake. Na hufanyi hivyo ili kupata umaarufu au kutaka watu wafikirie vizuri juu yako. Unaifanya tu kwa sababu hilo ndilo ufanyalo. Unampenda Mungu na amekuwezesha kufanya hivyo, kwa hivyo unafanya hivyo. Mageuzi kamili ya akili yako. Wakorintho wa pili 5:17. Mtu yeyote akiungana na Kristo, hiyo inamaanisha tumetolewa katika maisha ya zamani na kuungana na Kristo. Masihi huwa kiumbe kipya, kiumbe kipya kabisa, mpya kikamilifu, mpya kabisa. Mambo yote ya kale yamepotea. Maisha yako hayawezi kusonga mbele ikiwa akili zako zinarudi nyuma. Amen. Na kama nilivyokuwa nikisema, ikiwa utaenda kununua kila kitu nilicho nacho kwenye meza yangu ya rasilimali ambacho kinahusiana na akili, unasikiza na kusoma na kupitia kwa kina na kuangalia maandiko kuhusu mawazo yako na akili yako hadi utakapoelewa hatimaye. Na kwa sababu tu umenisikiza nikihubiri ujumbe mwema leo, haimaanishi kwamba umeelewa ujumbe huo. Tazama, wengi wenu mmekoleza Biblia zenu kwa wino na mnafanya mambo hivyo, ni vizuri, lakini hata hiyo haimaanishi kwamba umeelewa. Mimi huyasoma mambo haya kila wakati na nimefanya hivyo kwa miaka 40. Na kadri unavyomtumikia Mungu zaidi, ndivyo shetani anavyozidi kuja kwako. Sijasema hayo kwa lengo la kuwahuzunisha, lakini unavyokuwa mshindi zaidi ndivyo unavyotambua kwa haraka, hivyo shetani hata kusumbua, kwa sababu unajua wewe ni wa nani. Niliteseka sana nikihisi lawama na ilinikera sana jinsi nilivyoteseka kwa kuhisi kuwa na hatia na lawama kwa sababu ya kudhulumiwa na kuanza maisha huku nikifikiri kuwa nilikuwa na kasoro. Na sihisi hatia kamwe sasa. Sasa tazama, hayo huwakasirisha watu wa kidini. Yaani, ikiwa kuna ibilisi fulani wa kidini ananisikiza sasa, najaribu kuwachochea watu fulani na unafikiri basi unafikiri kwamba unaelewa haya yote? La, ninajua sijui. Lakini ninajua pia kuwa haijalishi. Unasema, naam, hiyo haiwezi kuwa kweli. Basi hoja ni kwamba tabia zangu huenda si sawa, lakini mtazamo wangu ni sawa. Ninampenda Mungu, ninamtegemea.
Mimi huamka kila siku nikisema ningependa kuwa mkamilifu leo, lakini ikiwa sitakuwa mkamilifu, sitavuruga kesho yangu kwa sababu ya makosa ninayoyafanya leo. Nitaamka tu kesho na kuanza upya tena.
Woo, hallelujah.
Hali yangu ya kimaadili na kiroho ya kale imepita. Tazama, hali mpya imefika. Kila mmoja aseme mimi ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. Sasa wajua, siwezi nikayazungumzia mambo yote niliyo nayo hapa, lakini wewe ni uzao wa kifalme. Malkia hana chochote dhidi yako. Unatokana na ukoo wa kifalme na utakirithi kiti cha enzi, kitakukujia kupitia kwa ukoo wako. Biblia inasema katika kitabu cha Waroma 5:17, kweli kwa dhambi ya mtu mmoja kifo kilianza kutawala kwa sababu ya huyo mtu mmoja. Biblia inazungumza kuhusu Adamu. Dhambi ilitujia kupitia kwa Adamu na tukapokea hali hiyo ya dhambi. Hatukupigana juu ya hayo. Inasema basi kwa nini tusipokee neema na zawadi ya kufanywa kuwa waadilifu watawala katika uhai kupitia kwa njia ya huyo mmoja, yani Yesu Kristo? Kweli. Wajua, hakuna anayegombana nawe ikiwa utamwambia, wajua, ulizaliwa na hali ya dhambi. Jamani, najua. Lakini unapojaribu kumwambia mtu, na kwa sababu ya Kristo na imani yako kwake, sasa umefanywa kuwa kiumbe kipya cha Mungu, hakika wewe ni haki sana kwa Mungu. Kisha watasema, la, la, mimi ni mtenda dhambi tu. La, unatenda dhambi, lakini utambulisho wako sio mtenda dhambi tu. Unatenda dhambi, lakini wewe ni mfalme na kuhani wa Mungu. Wewe ni kiumbe kipya, wewe ni wa ajabu na umeokoka. Tunaelewana? Na siwaambii hivi ili mkatende dhambi na mkose kuwajibikia. Hoja yenyewe ni kwamba kadri unavyoelewa jinsi Mungu anavyokupenda, ndivyo tamaa yako ya kutenda dhambi itakavyopotea. Na hakika naweza kukuambia, ikiwa unang'ang'ana na dhambi fulani maishani mwako, badala ya kuendelea kupigana nayo, kupigana nayo, kupigana nayo na kutofanikiwa kila siku, nenda tu kajifungie mahali na kumwomba Mungu kwa muda zaidi kila siku, na haitakawia kabla hujaachana na dhambi hiyo. Ufunuo 5:10, umewafanya ufalme wa makuhani wamtumikie Mungu wetu, nao watatawala duniani. Hebu niwaulize swali, unayatawala mambo au yanakutawala? Wacha niwaeleze jambo. Biblia inasema ya kwamba wakati Roho Mtakatifu anapowashukieni ninyi mtapokea nguvu. Luka 10:19, naam, nimewapeni uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na uwezo juu ya nguvu zote za yule adui, hakuna chochote kitakachowadhuru. Jamani, sema kwa sauti, nina nguvu. Kwa hivyo tazama sasa, huwezi ukaamka asubuhi na kusema nimezeeka tu, sijui kama siku hii itakamilika nikiwa hai, sijui. Oh, ninawaambia ni vigumu. Hapana. Unafaa kuamka na kusema moyoni, na iwe itakavyokuwa, niko juu yake, si chini yake. Mimi nitakuwa kichwa wala si mkia. Na ningetaka kuambia jambo. Sijasimama hapa juu kuwaletea kipindi cha kuleta shangwe. Ninawaambia hivi ndivyo ninavyoishi.
Ikiwa unataka kuishi katika ushindi, utalazimika kujifunza kujitambua katika Kristo. Fikiri jinsi Mungu anavyofikiri na uzungumze jinsi Mungu anavyozungumza. Wewe hujinenea kila wakati, pengine unaweza kujiambia kitu kitakachokusaidia. Ninapenda haya. Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri katika uzao wa tumbo lako. Bwana atakufunulia hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubariki kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini. Msipo Oh, sasa hapo ndipo uzito ulipo. Msipokengeuka katika maneno niliyoamuru, bila kugeuka kulia au kushoto, kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Sasa hiyo ni kutoka Kumbukumbu la Torati chini ya sheria, na walilazimika kujitahidi, kujitahidi, kujitahidi kufuata sheria, lakini sasa tunaishi katika agano la neema. Lakini neema haimaanishi kwamba hatulazimiki kufanya mambo hayo. Inamaanisha kuwa sasa tuna hakikisho la Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Hebu tuzungumze kuhusu wizi wa utambulisho kwa dakika moja. Hilo ni jambo kubwa leo. Kwa hivyo ikiwa hilo hutokea, pengine juzi ulisema, oh Mungu wangu, utambulisho wangu umeibiwa. Huwa hata tunachukua bima dhidi ya utapeli na wizi wa utambulisho, kwa sababu ni jambo la kutisha sana mtu anapoiba utambulisho wako. Sasa ninafikiri kuwa tuna ulimwengu uliojaa Wakristo ambao hawajitambui. Utambulisho wao umeibiwa. Lakini mnajua nini? Mmelindwa, mmepewa sera fulani ya bima inayowapa hakikisho. Oh, jamani.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.